Naitwa Dr. Faraja Chiwanga, ni daktari bingwa mbobezi katika magonjwa ya homoni na kisukari. Nimeambatana na Dr. Aidan Banduka ambaye pia ni mbobezi katika magonjwa ya homoni na kisukari. Tunasherehekea siku ya kisukari duniani. Tumeona pia ni vema tuweze kuangalia safari yetu ya uboreshaji wa huduma hasa za magonjwa ya homoni na kisukari katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili Mloganzila. Kama ambavyo mtakumbuka, mwaka 2022 mwezi Disemba wakati tunafanya maboresho ya hospitali zetu hizi mbili, tulihamisha kliniki yetu kubwa ya kisukari na magonjwa ya homoni ambayo tulikuwa tutaifanya kule Upanga, tukaileta huku ikiwa pamoja na wataalamu wote pamoja na wauguzi, watu wa lishe na timu nzima tuseme, pamoja na wagonjwa wetu, ili tuweze kuja kuwahudumia upande huu wa Mloganzila. Kipekee siku ya leo tunaiadhimisha kwa kuongeza kupanua huduma zetu, na leo tunazindua kliniki zingine mbili. Moja ni kliniki inaitwa ya miguu. Katika athari za muda mrefu za magonjwa ya kisukari ni pamoja na athari ambazo zinapata kwenye miguu, kama ambavyo wakati mwingine huwa mnaona labda mnasikia watu wanasema mgonjwa wa kisukari alikatwa mguu, vitu kama hivyo. Zote hizo ni madhara ya muda mrefu ya ugonjwa wa kisukari. Lakini sisi huwa hatutaki tufike huko. Kwa dhana nzima ya kuhudumia mgonjwa wa kisukari ni kuhakikisha tunamtibu kwa ufasaha ili asifike kupata hayo madhara mpaka kukatwa mguu. Sasa mojawapo ni kuhakikisha na kuwa na kliniki maalumu na vifaa ambavyo vinaweza vikawa vinapima na kuweza kugundua kama kuna vihatarishi vya mapema ambavyo vinaweza vikamleteleza akapata yale madhara ya vidonda au vidonda visivyoweza kupona. Kwa hiyo leo tunafungua kliniki yetu pale ambayo ina vifaa vya kisasa kabisa, na kwa maana yake ni kwamba kila wakati tutakuwa tunawapima wagonjwa na tukishampima tunagundua kuna kitu tunasema vihatarishi au riski. Kwa kila mguu tunaupima na tuna categories, labda hii ni riski ya chini, hii ya kati, na kutokana na hizo riski au vihatarishi kuna maelezo ambayo tunampatia ya jinsi ya kufanya, aidha kwa viatu anavyotakiwa kuvaa au mambo anayotakiwa kufanya. Kwa hiyo kliniki yetu ya kwanza ambayo tunaifungua leo, na tumefurahi sana kwa sababu swala la watu kukatwa miguu au kupata vidonda visivyopona linasumbua sana wagonjwa na huwa hatupendelei lifikie huko.
Kwenye hii kliniki ya mpito au transition clinic, transition diabetic clinic, hapa tunahudumia vijana ambao ni kati ya umri wa miaka 18 mpaka miaka 25, ambao hao kama alivyoelezea mkurugenzi Dr. mwenzangu, wana maongezi yao, huduma na matakwa yao yanakuwa tofauti kidogo na wale watoto chini ya miaka 18 au baada ya miaka 25. Kwa hiyo lazima tunakaa, maongezi yao ni tofauti kidogo, huduma zao ni tofauti, kwa sababu wao wanaanza kuongea kuhusu mambo ya kazi, wako vyuo, mahusiano. Kwa hiyo wao kidogo tunaongea tofauti, ndio maana tutakuwa tunashirikiana kati ya sisi madaktari mabingwa wa mambo ya kisukari watu wazima na madaktari bingwa wa watoto wanaohusika na magonjwa ya kisukari. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hii kliniki kila siku ya Alhamisi kuanzia asubuhi ya saa 2 mpaka saa 10, na kila siku atakuwepo daktari bingwa wa magonjwa ya kisukari kwa watu wazima na daktari bingwa wa watoto, wagonjwa wa kisukari kwa watoto. Siku za Alhamisi kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 10 jioni. Na ile kliniki nyingine ya ambayo itakuwa inahusika na magonjwa ya miguu kwa ajili ya magonjwa ya miguu yanasababishwa na kisukari, yenyewe itakuwa ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa muda wa saa 2 mpaka saa 10 jioni. Kwa mahudhurio wagonjwa ambao wanaonwa kila siku, takwimu zinatuonyesha kwamba tokea tumeanza kliniki Desemba 2022 mpaka Novemba mwaka huu tumeshaona wagonjwa 30,690, ambao kwa wastani tunaona wagonjwa 80 mpaka 160 kwa siku, Jumatatu mpaka Ijumaa. Na katika hao wote wagonjwa ambao walikuwa ni wapya kabisa walikuwa ni 6,030 na kitu.